ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, hamda ash-shakirin li ni'amihi al-muthnina lahu al-qabilina alayhi, la nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wassalatu wassalam al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidil wujudi Muhammad rahmatillahi al-muhdati lil alamin, الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja tena katika darsa la tafsir, tukiwa tunaendeleza kufasiri juz'u amma. Na katika darasa lililopita tulianza kufasiri Suratul A'la, tukasema ni sura inayojulikana kama kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na ni sura ambayo kwamba maulama wengi wanasema ni makia, imeteremka katika mji wa Makka ama kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama kuhamia Madina. Na Ad-Dhahhak akasema bali ni madania, imeteremka baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhamia Madina. Ama Ibn Umar na Ibn Abbas wakasema ndani ya sura kama hiyo kuna aya ambazo kwamba ni madania, kama kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, hakika amefaulu atakayetoa zaka, ikikusudiwa zakatul fitri, na akataja jina la Mwenyezi Mungu akaswali, ikikusudiwa salatul Eid, na saumu ya Ramadhani pamoja na swala ya Eid hazikupatikana isipokuwa katika mji wa Madina, kuonesha kuwa sura kama hii imechanganya kati ya aya zilizoteremka kabla ya hijra na baada ya hijra, kati ya aya ambazo kwamba zimeteremka katika mji wa Makka ama kabla Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kuhamia kwenda Madina, na zingine baada ya yeye kuhamia kwenda mji wa Madina. Ni sura ambayo kwamba ina aya 19. Tumesema inaitwa Suratul A'la kama walivyoiita wengi katika walioandika misahafu na katika vitabu vya tafsiri na katika vitabu vya hadithi. Ama wengine wameita Surat Sabbih, akiwa mmoja ni Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha, kama ilivyokuja katika hadithi yake kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akisoma katika salatul witri katika raka ya kwanza Sabbih. Na imekuja vile vile katika sunna jina lake kamili ama aya nzima ya mwanzo ambayo kwamba ni Sabbih isma rabbikal a'la, kama ilivyokuja katika hadithi ya Muadh na vile vile katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir. Hadithi ya Nu'man ibn Bashir akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma katika salatul Jum'a na katika swala za Idi Sabbih isma rabbikal a'la, yani katika raka ya kwanza, na hal ataka hadithul ghashiya katika raka ya pili. Hivyo Suratul A'la ni sura ambayo kwamba imebeba maani nzito nzito, na ndo maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikiipenda, na ndo maana haipiti siku katika siku za Mtume sallallahu alayhi wasallam bila kusoma sura kama hii.
kama tulivyoona katika hadithi ya Sayyidatuna Aisha akisoma katika rakaa ya mwanzo ya salatul witr. Tukaanza katika aya ya kwanza, sema sabbihisma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako lilokuwa juu. Tukazungumzia maana ya tasbih, tukasema ni kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na mapungufu katika majina yake na katika vitendo vyake na katika sifa zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia alladhi khalaqa fasawwa, ambaye kwamba ameumba kisha akaweka sawa. Alladhi khalaqa fasawwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba ama ameumba kiumbe kisha akakisawazisha ama akakiweka sawa. Na hizi ni marhala mbili tofauti katika maumbile. Na naona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Imekuja baada nini? Inni khaliqun basharan min tin. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kwanza kutokana na udongo, kisha fa idha sawaituhu, nikimweka sawa, nikimsawazisha. Na imekuja vile vile katika Suratul Kahf, mmoja wa wale mabwana wenye mabustani akimwambia mwenzake, akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Akafarta billadhi khalaqaka, umemkufuru yule ambaye kwamba amekuumba min turabin, kutokamana na udongo, thumma min nutfatin, kisha ukapitia katika tone la manii, thumma sawwaka rajula, mpaka kuja kukusawazisha ukawa sasa ni mwanamume ama ni mtu ambaye kwamba uliokuwa sawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba kisha anasawazisha. Na hapa maulama wametaja tafasiri nyingi katika kueleza aya kama hii. Wengine wakasema ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakhluqu fi aslabil aba, anaumba katika uti wa migongo wa mababa. Anamuumba mwanadamu kwa kupitia tone la manii katika uti wa migongo ya mababa, kisha anafanya taswiya katika arham al-ummahat, katika vizazi vya mama ama mamama pindi wanapombeba yule mtoto mimba yake miezi 9. Wengine wakasema alkhalqu inakuwa fil ajsad, inakuwa katika miili. Mwenyezi Mungu anaiumba miili, kisha ataswiya kuweka sawa inakuwa fil afham, katika fahamu. Yani khalaqa, ameumba miili, fasawa, kisha akaziweka sawa fahamu. Na tafasiri ni nyingi ambazo kwamba wanazitaja maulama katika kufasiri alladhi khalaqa fasawa. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kisha akaweka sawa, na kuweka sawa kila kitu kina usawa kinamna yake. Ikiwa mwingine kuwa sawa kwake ni kunyoka, mwingine kuwa sawa kwake ni kupinda. Si lazima maana ya taswiya iwe ni kunyoka. Kwa hivyo ikiwa kitu kimepinda basi kiwe kina mapungufu ndani yake. La, kwa sababu mara nyingine kule kupinda ndio ukamilifu na ndio kuwa sawa kwenyewe. Na ukiangalia uta utaona umepinda, na lau sio kupinda kwa uta basi ule mshale usingeweza kuurusha. Kwa hivyo kule kupinda kwa uta ndio ukamilifu wake, ili ule mshale upate kurushwa kwa uzuri na uweze kulenga shabaha. Alladhi khalaqa fasawa. Ukiangalia mbavu hizi ambazo kwamba sisi tumeumbwa nazo, mbavu kama hizi utapata zimebeta huku mbele. Ukamilifu wake ni hivyo, kwa sababu lau zingekuwa hazikubeta basi vile vyombo ambavyo kwamba viko ndani ambavyo kwamba ni vilaini kama maini na mapafu, lau kutakuja hujuma yoyote ya kutoka upande wa ubavu, basi itakuwa ni yenye kuvivuruga vuruga. Kwa hivyo kule kupinda kwake ikawa ni sababu ya kuvihifadhi vile ambavyo kwamba ndio viko ndani. Ndio maana mara nyingi ikisomwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, Akizungumzia maumbile ya wanawake akisema khuliqna min dhil'in a'waj au khuliqna min dhil', wanawake wameumbwa kutokamana na mbavu, na mbavu yenyewe ni mbavu ambayo kwamba imepinda. Mara nyingi maneno kama haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakisomwa hukusudiwa kutiwa shaka dada zetu, wakaambiwa angalia namna gani umedharauliwa. Kwanza unaambiwa umeumbwa kutokamana na mbavu, na haitoshi kuwa umetokamana na mbavu, la pili ni kuwa umeumbwa kutokamana na mbavu ambayo kwamba imepinda, yani mbavu yenyewe hata haikunyoka. Tunamwambia dada yetu wa Kiislamu kuwa haujatwezwa kuumbwa kutokamana, ama ikiwa wewe umeumbwa kutokamana na mbavu, basi wanaume umeumbwa kutokamana na udongo, ama mwanamume Sayyidina Adam ameumbwa kutokamana na udongo. Sasa jiulize, udongo na mbavu ipi ambayo kwamba ina sharafu zaidi? Alafu iliyokusudiwa katika kupinda kwa mbavu hapa, yani ni akili ya mwanamke namna ilivyokuwa, wala haimaanishi kuwa mwanamke hana akili, la, bali inamaanisha kuwa mwanamke anatanguliza atifa, anatanguliza emotions, anatanguliza mambo ya mapambo, wala hatangulizi hazm kama wanavyosema maulama. Na kosa kubwa ambalo kwamba mara nyingi sisi kama wanaume tunalifanya, utasikia mtu anampigiliza mwanamke kwa maneno kama haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia nyinyi mmeumbwa kutokamana na mbavu. Yani anaona kama ni kumtweza, anaona kama ni kumteremsha daraja. Utaniambia nini nyinyi mmeumbwa kutokamana na mbavu? Swali ni kuwa hiyo mbavu ilikuwa ya nani ambayo kwamba ameumbwa kutokamana nayo mwanamke? Ilikuwa ni yako wewe mwanamume. Sasa ikiwa hilo unaliona ni mapungufu, mapungufu yako kwako, kwa sababu mbavu ni yako wewe mwanamume. Kwa hivyo khuliqna min dhil'in wa inna a'waja shay'in fi dhil'i a'la, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sehemu ambayo kwamba imepinda zaidi katika mbavu ni sehemu ya juu. Juu ndo imepinda zaidi. Kwa hivyo juu ya mwanamke ni kichwa. Kwa hivyo kichwa chake ni kichwa cha kupenda mapambo. Ndio ule mfano tunaotoa daima kuwa mwanamke anaweza kukwambia mimi nataka mlango wa kioo katika mlango wa kuingia ndani ya nyumba. Ni pambo, amependa, ameuona mlango mzuri, ameupenda, anaona itakuwa ni pambo kwa nyumba yake. Lakini swali ni kuwa je, kiupande wa security itakuwa ni sawa kuweka mlango kama huo? Hapo sasa utakuja kuamua wewe ambaye kwamba una hazmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqa fasawa, Mwenyezi Mungu ameumba kisha akasawazisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusawazisha kwake tumesema kwa kila kitu ina namna yake. Hakuna kitu ambacho kwamba kimeumbwa hakina maana. Kila kitu kina maana katika huu ulimwengu na kila kitu kina majukumu. Wengine wanajiuliza, kwa mfano, wanasema ikiwa nguruwe ni najisi, ikiwa nguruwe ni mchafu, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuumbe kiumbe kama huyu? Mwenyezi Mungu naam, ana hikma katika kumuumba kiumbe kama huyu, ni kuwa anasafisha, anaitwa miknasa, ni ufagio wa hii ardhi. Anasafisha chochote anachokipata mbele yake, makaratasi atayala, ni uchafu, bali mpaka choo chake mwenyewe, azakumullah. Na mtu anakula choo chake, ile haja kubwa inayotoka kwake mwenyewe anaweza kuila, yani anasafisha. Kwa hivyo jukumu lake katika huu ulimwengu ameumbwa ili apate kusafisha. Kwa hivyo hakuna chochote ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba isipokuwa amekisawazisha na akakipa majukumu yake. Alladhi khalaqa fasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia walladhi qaddara fahada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye yule ambaye kwamba amekadiria na akaongoa ama akaongoza. Qaddara fahada, amekadiria nini na akaongoza nini? Qaddara, maulama wanatuambia qaddara arzaqaha wa aqwataha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria riziki za viumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria vyakula vya viumbe kisha akaviongoza. Ikiwa ni mwanadamu, Mwenyezi Mungu amemuongoza pale atakapopata riziki yake, kwa sababu yeye tayari ashachukua jukumu la kumruzuku. Akasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, Hakuna kiumbe chochote katika hii ardhi isipokuwa ni juu ya Mwenyezi Mungu riziki yake. Yani Mwenyezi Mungu ashachukua dhamana ya kumruzuku. Kwa hivyo qaddara, amemkadiria kwanza riziki yake, fahada, kisha akamuongoza katika kuipata. Kwa hivyo pale ulipo riziki yako wewe utaipata, wala haimaanishi ukae upakate mikono usijitume, la. Famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi, atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tembeeni katika njia, katika majabali ya hiyo ardhi, wakulu min rizqihi, na ule mule katika riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riziki yataka al-akhdhu bil asbab, riziki yataka kuchukua sababu, utoe mguu, utoe jasho, uende ukaitafute. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubarikie ndani yake. Lakini kile utakachokipata tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakukadiria. Alladhi qaddara fahada, amemkadiria. Ikiwa ni mwanadamu amekadiria riziki yake, ikiwa ni mnyama tayari ashampangia wapi atakula. Ndo naona Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akimzungumzia yule mwanamke akisema, dakhalatil mar'atu nara fi hirratin, ameingia mwanamke katika moto ama ameingizwa motoni kwa ajili ya nini? Asema fi hirra, kwa sababu ya paka. Amemfanya nini paka yule? Asema la hiya at'amatha, hakumpa chakula yeye, wala hiya tarakatha taakulu min hashashi al-ard, wala hakumwacha aende akale kile atakachokipata katika ardhi. Ni kuwa ikiwa wewe umemzuia ndani ya nyumba yako, umemfungia, basi umpe chakula, la si hivyo mwache. Mwenyezi Mungu ashampangia riziki yake, hatakufa na njaa. Atazunguka kwenye mapipa, atazunguka sehemu mbalimbali, aitafute riziki yake na riziki yake ataipata. Kwa hivyo kwa mwanadamu tayari qaddara alhaqu subhanahu wa ta'ala aqwatahum, Mwenyezi Mungu amewakadiria riziki zao na vile vile akawaongoza katika kupata riziki kama zile. Wahada, akawaongoza katika kupata riziki kama zile. Katika aqwal ambazo kwamba ametaja mufassirin wanasema qaddara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukadiria iliyokusudiwa katika hii aya, yani kukadiria muda wa mtoto kukaa katika tumbo la mamake ni miezi 9, ni zaidi ya hapo. Kuna wengine wavuka miezi 9, ni kabla ya hapo, kuna wengine wazana miezi 7. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakadiria muda ambao kwamba mtoto atakaa katika tumbo la mamake, janin atakaa katika tumbo la mamake, kisha fahada akamuongoza, yani akamwelekeza njia ya kutoka. Nani aliyomwambia yule mtoto kuwa njia ya kutoka ni hii ama ni ile? Ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwelekeza. Kwa hivyo anaelekeza waja wake, na ndio naona hata baada ya kutoka, nani anayemwelekeza mtoto kwenda katika ziwa la mamake na kuweza kulinyonya? Yote hayo nani anayemwelekeza? Ni Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa, yule ambaye kwamba ameumba. Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala hapa ametaja mambo manne. Ametaja kuumba ambaye kwamba ni khalq, kisha akataja kuweka sawa ambayo kwamba ni taswiya, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja takdiri, kukadiria, kisha akataja na hidaya, kuongoza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaongoza hidaya ya mauna na hidaya ya tawfiki, kwa sababu hidaya zipo sampuli mbili. Kuna hidayatul mauna wa tawfiq na kuna hidayatu irshad. Kuna hidaya ya msaada, kuna hidaya ya tawfiki, hii inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kuna na hidaya nyingine ambayo kwamba inajulikana kama hidaya ya irshad, ya kuongoza. Hii inaweza kutoka kwa kiumbe, ni shekhe, ni mwalimu, ni rafiki, ni yoyote yule, anaweza kumuongoza mwenzake akampa nasiha, akamwelekeza katika njia ambayo kwamba ni ya sawa. Kwa hivyo kuna hidaya ya mauna na irshad na kuna hidaya ya taufik. Na hapa mara nyingi watu huchanganyikiwa. Mtu anapoisoma ama anapozisoma aya za Al-Qur'an Al-Karim, mara nyingine anaona kama kuna contradiction, mara nyingine anaona kama kuna tanaqudh. Kwa nini? Kwa sababu utaona katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innaka la tahdi man ahbabta, wewe humuongozi umtakaye. Anahutubiwa Mtume, wewe humuongozi, haumpi hidaya umtakaye.
Walakin Allaha yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu anampa hidaya anayemtaka. Sasa ukisoma aya hii kisha ukija ukisoma aya nyingine, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika yako wewe mtume unaongoza katika njia iliyonyoka. Sasa hapa saa ingine unachanganyikiwa, unasema innaka la tahdi na huku wa innaka la tahdi, wewe huongozi na huku hakika wewe unaongoza. Mbona kuna mgongano? Sasa anaongoza ama haongozi? Hapa tunakwambia kaa makini, ujue kuwa kuna tofauti kati ya hidaya ya mauna na hidaya ya irshad. Kuna uongofu ambao kwamba ni wa taufiki, uongofu ambao kwamba ni wa usaidizi, ambao kwamba unatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mja namna utakavyofanya, unaweza kuzungumza na mtu mwaka miwili mitatu, unampa nasiha, ndugu yangu swali, twende msikitini, fanye hivi, wachana na haya yote hayo, na asikusikilize. Ni uongofu unamwelekeza, lakini haijapita taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe utafanya lako la irshadi, lakini kama hakujapatikana mauna na taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utampata ipo katika hali ile ile mja kama yule. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hidaya yake ni hidaya ya tawfiq na ni hidaya ya mauna ama hidaya ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, na wale wenye kufuata mfumo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni hidaya ya irshad. Kwa hivyo qaddara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria, kisha fahada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaongoza. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia walladhi akhraja almar'a, na yule ambaye kwamba bado anajieleza yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujizungumzia, asema na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye yule ambaye kwamba ameotesha malisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye kwamba ametoa hii mimea katika ardhi hii ambayo kwamba unaiona ni mizuri, hii ambayo kwamba unaona inatoa chakula, inatoka kwa nani? Ama nani ambaye kwamba ameiotesha mimea kama hii? Ni Alhaq Subhanahu wa Ta'ala. Walladhi akhraja almar'a, kisha faja'alahu ghuthaan ahwa, kisha akafanya mimea kama ile na malisho kama yale yakawa ni ghuthaan, ikawa ni yenye kukauka, tena ahwa, ambayo kwamba yamepiga rangi ya weusi. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa somo la dunia. Ni kwa hii dunia kama alivyoieleza Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni hulwatun khadira, ni tamu tena ni rangi ya green, ni yenye kuvutia, ni rangi yenye kupendezesha. Dunia ndivyo ilivyo, lakini dunia kama hii ila zawal, itakwisha. Anayedumu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia ni mapito, dunia ni mataun qalil, ni starehe iliyokuwa chache. Na ndio maana tukiambiwa daima katika akhbar, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabilin, kuwa katika hii dunia kana kwamba ni mgeni ama mpita njia, usione kuwa hapa ndio shafika. Na Sayyiduna Nuh kama ilivyokuja katika baadhi ya akhbari, akiulizwa baada ya kuishi miaka karibia 1000, akiambiwa umeionaje hii dunia? Akasema ni kama nyumba yenye milango miwili, nimeingia kwa mlango wa mbele nikatoka kwa mlango wa nyuma. Ni sehemu ambayo kwamba ni ya mapito, hatakikani mtu aghafilike nayo. Kwa hivyo unaiona kuwa ni nzuri, ina starehe, ina mapambo, lakini jua itakwenda kuisha, itakauka. Inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan, tuambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akhira ndo kwenye maisha ya kudumu, akhira ndio maisha ya kihakika, maisha ya starehe, maisha yaliyokuwa mazuri, maisha ambayo kwamba yana kila sampuli ya mafanikio na saada. Yako wapi? Katika ad-darul akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, walladhi akhraja almar'a faja'alahu ghuthaan ahwa, akajalia kuwa ni ghutha. Ghutha ni uchafu ule ambao kwamba unapatikana ubavuni wa maji. Kwa mfano ikiwa ni bahari, ule uchafu ambao kwamba unatapikwa na ile bahari ndio ghutha. Ikiwa ni ubavuni wa mito, ukiangalia katika mto utaona ubavuni makaratasi, maplastiki, uchafu uchafu, ile ndio ghutha. Lakini ghutha inayokusudiwa ni vitu ambavyo kwamba vimekauka. Utaona kuwa yale mar'a, yale malisho yanatoka yakiwa ni green, Mazuri yenye kupendeza, kisha huja yakakauka, yakawa yanapigwa na upepo na kutupwa mbali na upepo. Kwa hivyo tumesema somo ambalo kwamba natupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hizi ni kutuonesha dunia haina qima, haina qima yoyote. Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea, alladhi akhraja almar'a faja'alahu ghuthaan ahwa, akatuambia sanuqri'uka fala tansa. Sanuqri'uka, hakika tutakusomesha ama tutakusomesha, yani Alquran Alkarim, fala tansa, wala hutaisahau. Naam, Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala amemsomesha mtume wake salawatu rabbi wasalamuhu alayhi Alquran Alkarim, na vile vile akamtumania na Jibrili. Wakana kama ilivyokuja katika hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Abbas katika sahihi al-Imam al-Bukhari, alikuwa akija Jibril katika mwezi wa Ramadhani akimfundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama Alquran Alkarim. Kwa hivyo kwanza alomfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'ani alikuwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim katika Surat Ar-Rahman utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Ar-Rahman allama al-Qur'an. Ar-Rahman kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, allama al-Qur'an, amefundisha Qur'ani. Kisha khalaqa al-insan, akamuumba mwanadamu, allamahu al-bayan, akamfundisha bayan. Sasa hapa ukiangalia kimpangilio wa sura, Ar-Rahman allama al-Qur'an, Ar-Rahman amefundisha Qur'ani, kisha ndiyo khalaqa al-insan, akamuumba mwanadamu ambaye kwamba ni Sayyiduna Adam, mwanadamu wa kwanza. Ina maana kufundishwa Qur'ani kumepatikana kabla ya kuumbwa Sayyiduna Adam alayhi salam. Swali ni kuwa nani aliyefundishwa? Aliyefundishwa ilikuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika alamul arwah, katika ulimwengu wa roho. Sisi kabla kuja katika ulimwengu huu wa dunia ambao kwamba unajulikana kama alamul ajsad ama alamul ashbah, katika ulimwengu huu wa miili kuna ulimwengu tulikuwa ndani yake ambao kwamba ni ulimwengu wa roho, ule ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua mithaka kutoka kwetu. Wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyina, alipochukua mithaka ya manabii, alipochukua mithaka vile vile ya wanadamu, asema alastu bi rabbikum, mimi si Mola wenu? Qalu bala, wakasema bala, wewe ni Mola wetu. Kwa hivyo katika ule ulimwengu wa roho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha mtumi wake salawatu rabbihi wa salamuhu alayhi, alimfundisha Al-Qur'an Al-Karim. Ndio maana katika kisa cha Jabal Hira alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anataabad, anafanya ibada katika jabali kama lile, akaja Sayyiduna Jibril alayhi salam akamwambia iqra, soma ewe Muhammad. Mwanzo alimwambia nini? Ma ana biqari, mimi sisomi. Akamwambia tena iqra, akamwambia ma ana biqari. Ukirudi katika riwaya ya Abu Nuaim al-Asfahani katika Hilyatul Awliya utaona iqra mara ya tatu, Mtume alimuuliza madha aqra, nisome nini? Wataka nisome nini? Sio kwa mtume hajui kuisoma Al-Qur'an Al-Karim ama haijui Al-Qur'an Al-Karim, la, ashafundishwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kutoka zama hizo, lakini anamuuliza nikusomee nini? Na si mtume peke yake, sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba waliteremshiwa vitabu katika huu ulimwengu, ilikuwa tayari washafundishwa vitabu kama vile na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu wa roho. Ndio namuona Sayyiduna Isa alayhi salam anaanza kuzaliwa, ni mtoto mchanga, wanakuja watu wanamtuhumu mamake Sayyidatuna Maryam al-Adhra, wanamtuhumu kuwa amezini, amekwenda kufanya uchafu. Ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki mra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Ukwenda kufanya nini dadake Harun? Wewe babako hakuwa ni mtu mchafu, wala mamako hakuwa ni mwenye kuuza mwili wake. Nini hayo uliokwenda kuyafanya? Fa asharat ilayhi, alifanya kumwashiria tu. Sayyiduna Isa ni mchanga, bado yuko katika mahd, yuko katika kitanda kile cha mtoto mchanga. Sayyiduna Isa akatokwa na maneno, na ni moja katika walozungumza utotoni.
Waliozungumza katika utoto, wengine maulama wanasema ni watu wanne, watoto wanne, wengine wanasema ni watoto sita, wengine wamefikisha mpaka watoto 10. Almuhimu, mmoja ni Sayyiduna Isa alayhi salam. Sayyiduna Isa akawaambia, inni abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, atani alkitaba, amenipa kitabu, wajaalani nabiyya, na akanijalia kuwa ni mtume. Swali ni kuwa mtoto mchanga anaanza kuzaliwa, anasema atani alkitaba, Mwenyezi Mungu amenipa kitabu. Hicho kitabu alimpa lini? Ni kuwa tayari ashamsomesha kabla ya hapo katika ulimwengu wa arwah. Kwa hivyo mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanasomeshwa vitabu vyao katika ulimwengu kama ule. Kwa Mwenyezi Mungu anamwambia sanuqri'uka, sisi tutakusomesha, fala tansa, hutosahau. Yani Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuisahau Al-Qur'an Al-Karim. Wengine katika maulama wakasema hatosahau kuifanyia kazi Al-Qur'an Al-Karim kama ile. Wengine wakasema hatosahau maneno ya Al-Qur'an Al-Karim kama ile. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundishwa ile Al-Qur'an Al-Karim, na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akawa hakuisahau Qur'ani kama ile, kwa sababu kule kufundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukusimama, kulikuwa kunaendelea kila baada ya muda. Mwenyezi Mungu asema illa ma sha Allah, isipokuwa kile ambacho kwamba alichokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukadiria. Taib, illa ma sha Allah. Hii istithna nini maana yake? Je, ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna vingine amevikadiria mtume avisahau? Pengine kuna baadhi ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria mtume azisahau? La, Mtume sallallahu alayhi wasallama hajasahau chochote katika Al-Qur'an Al-Karim, bali kama wanavyosema baadhi ya maulama, hii inazungumzia nasakh, ni kwa isipokuwa kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepitisha kuwa kiwe ni mansukh, kiwe kitakuwa ni chenye kuondolewa katika Al-Qur'an Al-Karim. Na naam, kuna baadhi ya ayat ambazo kwamba mwanzo ziliteremshwa katika Al-Qur'an Al-Karim kisha zikaondolewa na ile hukumu yake ikafutwa, na katika hizo ni ile ambayo kwamba imeashiriwa na Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha akisema, ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjimhum albatta. Hii imetolewa katika Al-Qur'an Al-Karim, ingawa hukumu yake bado inaendelea. Yani mtu ambaye kwamba ameshaoa wa kiume ama wa kike, wakifanya zina wafanywe nini? Rajm, wapurwe mawe mpaka wafariki. Hii ni moja katika ayat ambazo kwamba ni mansukha. Kwa hivyo baadhi ya maulama wanasema iliyokusudiwa hapa ni zile aya ambazo kwamba ni mansukha, illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wama yakhfa. Wengine wasema la, sio naskhi inayozungumziwa hapa, bali inazungumziwa ni kule kusahau kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Pengine katika swala lishawahi kutokea Mtume ameswalisha akawacha aya, Sayyiduna Ubay akamuuliza baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, aya kama hii imeondolewa haipo tena? Mtume akamwambia la, isipokuwa mimi nimeisahau. Na kama tulivyotangulia kuashiria kabla ya hapo kuwa sahau ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tofauti na sahau zetu. Sahau ya Mtume ni kwa ajili ya tashria, kwa ajili ya kutuwekea sheria. Kwa hivyo anaposahau, kwa mfano akaswalisha swala ya raka 4 akaifanya raka 2, ni kwa ajili ya kutufundisha sisi. Lau mtu atasahau katika swala akaswali raka ambazo kwamba ni chache si kamili, atafanya kitu gani? Kama ilivyokuja katika hadithi ya Dhul Yadain. Wala haimaanishi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaghafilika na kusahau. Ya saili an rasulillahi kaifa saha wasahu min kulli qalbin ghafilin lahi kad ghaba an kulli shay'in sarrahu fasaha amma siwa Allahi fatta'dhimu lillahi, kama alivyosema mshairi. Ewe mwenye kuniuliza kuhusu kusahau kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, unauliza kaifa saha, vipi Mtume alisahau? Wasahu min kulli qalbin ghafilin lahi, na sahau inatokamana na kila nyoyo ama moyo ambao kwamba ni ghafil, ulioghafilika, lahi, uliokuwa ni wenye machezo. Moyo wa Mtume haukughafilika. Moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hauna machezo. Asema tanamu ainaya wala yanamu qalbi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema macho yangu yanalala lakini moyo wangu haulali. Moyo Mtume haughafiliki kabisa. Alisahau vipi? Asema kad ghaba an kulli shay'in sarrahu fasaha amma siwa Allahi fat'adhimu lillahi. Alishughulishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaweza kutoka katika ile hali ambayo kwamba yuko ndani yake, ikiwa wazo lake na fikra yake iko kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fat'adhimu lillah, ta'dhim ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kusahau kwa mtume ilikuwa ni tashrii. Anapoacha aya katika swala, nini hukumu yake? Sheria inasema nini pindi imamu ama anayeswali atakaposahau aya ama atakaporuka? Hiyo ilikuwa ni tashrii Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama anatuwekea. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wama yakhfa. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya'lamu al-jahra, anajua vile vile kuwa wazi, wama yakhfa, na vile ambavyo kwamba vimefichika. Yani vile vinavyofanywa waziwazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavijua, na vile ambavyo kwamba vimefichika pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavijua. Baadhi ya maulama wasema al-jahra min al-qawli wal-amal, katika maneno na vitendo. Vile vitendo ambavyo kwamba unavifanya jahiri mbele ya watu Mwenyezi Mungu yavijua. Maneno ambayo kwamba unayetamka jahiri mbele ya watu Mwenyezi Mungu anayajua. Lakini pia vile vitendo ambavyo kwamba unavifanya havionekani na watu pia Mwenyezi Mungu anavijua. Na yale maneno ambayo kwamba pengine umeyaficha ndani ya kifua chako pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua. Ya'lamu sirra wa akhfa, Mwenyezi Mungu anajua siri na kilofichika zaidi ya siri. Hakuna ambacho kwamba kinafichika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo aliyotuumba, anatujua mwanzo wetu na mwisho wetu, na anajua ya wazi yetu na yale tunayoyaficha. Kwa hivyo usijidanganye ndugu yangu ukisema utakwenda uzime taa, ufunge milango na madirisha ili usionekane. Utatuchezea sisi wanadamu, lakini hutamchezea shere Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, anayejua yote unayoyafanya ya wazi na vile vile unayoyafanya kwa kujificha. Illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wama yakhfa wa nuyassiruka lilyusra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wanuyassiruka lilyusra, na tunakuelekeza katika lilokuwa lepesi. Baadhi ya maulama wanasema ilichokusudiwa hapa ni kuwa anaelekezwa Mtume sallallahu alaihi wasallama njia ya janna, njia ya pepo. Wengine wakasema wanuyassiruka lilyusra ni kila lile ambalo kwamba ni lepesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtengezea njia mtume wake salawatu rabbi wasalamuhu alayhi kwa kila lile ambalo kwamba ni lepesi. Wala haimaanishi kuwa njia kama ile itakuwa haina mitihani ama haina ibtilaat. La, Mtume amepitia mitihani, amepitia mashakil, na hakuna watu ambao kwamba wamepitia mitihani kama mitume wa Mwenyezi Mungu subhanahu salawatu rabbi wasalamuhu alayhim. Akiulizwa katika Sunan Abi Daud kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri akimwambia, ya Rasulullah, ayu nasi ashaddu balaa, ni watu gani ambao kwamba wamepatwa na mitihani zaidi? Mtume akimwambia al-anbiya, ni mitume, thumma al-amthal fal-amthal, kisha wale ambao kwamba wanaofuatia wao kidaraja. Yani kila unapokuwa uko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, kila unapokuwa umejipamba na takwa, mitihani inayokupata ni zaidi. Na mtume alipatwa na mitihani katika da'wa yake, lakini alielekezwa katika wepesi, akanusuriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Da'wa ile ikawa ni yenye kuenea, kukafanywa futuhat, kukakonkiwa miji, ikapanuka da'wa kama ile na kuweza kufika mbali. Leo watu wanakaribia bilioni 2 katika huu ulimwengu ambao kwamba umeitikia da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Sanuyassiruka lilyusra. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubainisha kuwa atamwelekeza mtume wake sallallahu alayhi wasallama katika wepesi. Illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lilyusra fadhakkir in nafa'ati dhikra, kumbusha pindi ni wenye kunufaisha ule ukumbusho. In sio shartia kama wanavyosema maulama. In iliyoko hapa sio ya sharti, yani ili usije ukaifasiri ukasema fadhakkir in nafa'ati dhikra, kumbusha ikiwa utanufaisha ukumbusho. Ikiwa ni hivyo, ukifasiri hivyo ina maana kuwa ikiwa ule ukumbusho hautonufaisha, Basi usikumbushe. La, kukumbusha takikana ukumbushe. Sawa utakuwa wanufaisha ama hunufaishi, ama mtu ameufuata au hakuufuata, hilo halikuhusu wewe, watakikana ufikishe. Fadhakir in nafa'ati dhikra. Baadhi ya maulama wasema ma nafa'ati dhikra, wengine wakasema idh nafa'ati dhikra, pindi ambapo kwamba dhikra itakuwa ukumbusho kama ule utakuwa ni wenye kunufaisha. Naam, kwa yule ambaye kwamba ataka manufaa kutoka kwa dhikra na ukumbusho kama ule, sayadhakaru man yakhsha, atakumbuka yule ambaye kwamba ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba tayari ana khashia ndani ya moyo wake, atakapozungumziwa ama atakaposomewa, idha yutla alaihim ayatur rahmani kharru sujadan wa bukia, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale waja Mwenyezi Mungu wenye khashia wakisomewa maneno ya Mwenyezi Mungu wataporomoka, wawe ni wenye kusujudu kumsujudia Mwenyezi Mungu na wenye kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sayadhakaru man yakhsha, yule ambaye kwamba anamuogopa Mwenyezi Mungu atapata kuongoka na atapata kukumbuka kwa ukumbusho kama huo. Lakini wayatajannabu hal ashqa, atajiepusha nayo yule ambaye kwamba ni muovu, ambaye kwamba tayari ashatangulia katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yeye ni shaqi, hayamwathiri tena wala hana haja nayo. Takuwa kama wale Makureshi waliokuwa wakisema la tasma'u li hadha alquran walghaw fi, musisikilize hii Qur'ani na muipuuze. Kwa sababu nini? Washatangulia kuwa na shakawa na uovu. Kwa hivyo wayatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra, atakayeingia katika moto uliokuwa mkubwa. Baadhi ya maulama wanasema moto mdogo ni adhabu anayoipata mtu katika dunia na moto mkubwa ni moto wa Jahannam. Wengine wakasema moto mdogo ni ule unaopatikana juu juu, ama moto mkubwa ni ule wa chini. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, kila unapoingia deep zaidi katika moto wa Jahannam unakuwa ni mkali zaidi kule chini. Kwa hivyo wayatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra thumma la yamutu fiha wala yahya, kisha atakuwa hafi wala hayupo hai katika moto huo. Yani lau angekuwa amekufa katika ule moto atapumzika kutokana na kile kifo. Kwa hivyo yeye kufa hafi, kwa sababu kila ile ngozi ikiisha inaletwa nyingine. Badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilisha ngozi nyingine tofauti, liyadhuku aladhab, ili wapate kuonja adhabu. Kwa hivyo kufa hafi, yupo katika adhabu tu, lakini wala yahya, wala hapati uhai ambao kwamba ni mzuri wenye starehe, yupo katika uhai ambao kwamba ni wa adhabu. Inshallah tutakomea hapa na tutamalizia kipande kilichobakia katika Surat Al-A'la katika darsa itakayofuatia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie katika wale ambao kwamba wanaathirika kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi wanaposomewa na wanapokumbushwa. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به.